Salama.
Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri na mpaka sasa hivi tupo timamu wa mwili na akili kuweza kwa mchezo wetu wa kesho.
Sauti kidogo. Sauti, sauti hamsini.
Sawa. Sisi kama wachezaji tumeandaa vizuri mpaka sasa hivi. Nadhani wachezaji wote tupo vizuri, hakuna mwenye majeraha. Kuweza kujiandaa kwa mchezo wa kesho. Nadhani kesho umuhimu wetu kupata pointi 3 wapinzani wetu, nadhani kila kitu kienda sawa kupata pointi 3.
Sawa. Maswali kwa nahodha?
Kapteni, kwa kilichotokea katika mchezo uliopita, tumemsikia kocha amezungumza pia kwa upande wa benchi lao la ufundi na namna alivyopokea matokeo. Kwenu ninyi kuelekea kwenye mchezo huu mmejipangaje hasa? Moja, haikuathiri, lakini mbili, comeback yenu inaweza ikawa vipi hasa?
Na kwa tume draw mchezo lakini tumepata pointi 1. Sisi imetuasili kwa sababu tumedondosha pointi 2, hajapata pointi 3, lakini nadhani tumekaa na wachezaji kikao, wachezaji wengi sana pale, tumekaa wote kikao ili kesho iweze kupata pointi 3, kuweza kurudi katika nafasi yetu ya kwanza. Nadhani kila mechi itakuwa sasa ni finali, maana mzunguko ni wa pili, kila timu ijiandaa vizuri, wengine washuke daraja, wengine waweze kuchukua pointi. Nadhani kila mechi kwetu sisi itakuwa ni ngumu, ni ngumu zaidi, lakini kujipanga vizuri tuweze kuchukua pointi 3 kesho.
Sawa. Swali la pili kwa nahodha.
Asalamu alaykum.
Salamu sana.
Kwa mara kadhaa hivi nyie vilabu vikubwa mkienda kucheza na timu ambazo ni vilabu vya daraja la kati, waga mnaonyesha sana kukamia mechi au kuitaka mechi. Nyie kama wachezaji mmejipangaje na hilo kuhakikisha kesho mnapata alama tatu dhidi yao?
Timu yote ikicheza na Yanga lazima ifight kwa 100%, maana naye pia anataka pointi, naye pia kajiandaa vizuri kucheza na sisi. Kwa hiyo hilo si hatutii pressure kwa sababu tushazoea mechi kama hizo kucheza. Hata kesho waje, nadhani watakuja kwa mipango kwa 100% kuweza kutudhibiti. Na watu si wafunge patia hata sare na kujitahidi, lakini nadhani atakayejiandaa vizuri kesho anaweza kupata matokeo pointi 3. Kwa hiyo wao wajiandae vizuri na sisi tumejiandaa vizuri, tenda kubishana uwanjani pale. Mwenye quality nzuri ataweza kupata matokeo.
Sawa. Swali la mwisho kwa nahodha.